Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Thumma salatu wassalamu ala al-mukhtar sayyidina tul al-hayati ila an yanfada al-amad, wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale ambao watakayemcha na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na aman zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wazuri ambao watakaoshikamana mwenendo uliokuwa bora hadi hiyo siku ya malipo. Ama baada ya hayo, waja wa Allah, Sahabiyul Jalil Abu Darda alipokuwa katika mji wa Damashq, miongoni mwa khutba alizokuwa akitolea waumini, aliwakumbusha waumini na kuwaambia, baada ya kuona watu wamezamilia katika kuitafuta dunia, akawaambia: mali arakum tajma'una ma la ta'kulun wa tabnuna ma la taskunun wa tu'ammiluna ma la tudrikun inna man kana qablakum jama'u kathira wa banu shadida wa ta'ammalu ba'ida fa asbaha jam'uhum bura wa manaziluhum qubura wa amaluhum ghurura. Haya ni maneno ambayo Abu Darda aliwaambia waumini, mali arakum tajma'una ma la ta'kulun, na kuoneni mnakusanya, mnakimbizana katika kukusanya yale ambayo huenda hamtofikia kuyala, mtapupia kutafuta vilivyomo ndani ya dunia, kukusanya mali na vinginevyo, na huku utawaachia wengine ndio ambao watakuja kustafidi na mali hizo. Si ndio ulimwengu tuliokuwa nao leo, ndugu zangu? Mtu yuko katika kuitafuta dunia, inakuwa ni sababu ya kumsahau Allah tabaraka wa taala. Mtu anakuwa bizi katika kutafuta maisha, kurimbi, kutafuta mapesa na vinginevyo, anashindwa kuelewa kwamba hivi nitaviwaachia wengine. Hatujakatazwa kutafuta, lakini wengi inakuwa ni sababu ya kumsahau, wengi inakuwa ni sababu ya kuwa na kibri, wengi inakuwa ni sababu ya kuwadharau wenzi wao, sababu ya vyeo vya dunia na mapato ya dunia na kutaka kuonekana kwamba yeye ndio yeye katika hali ya juu. Kisha akawaambia jambo la pili, watabenuna ma la taskunun, na mnajenga majumba ya kifahari ambayo humtokuja kuishi ndani yake. Leo waja wa Allah tunakimbizana. Unapomuona ndugu yako amejenga nyumba kidogo ina muonekano mzuri, wewe unakimbizana, mimi nitajenga ya juu yake. Amejenga ghorofa moja, wewe utajenga ghorofa mbili. Unamkuta Muislamu anajenga nyumba milioni 200, 300 hadi kuendelea, na hali ya kuwa ndani ya nyumba hiyo utalala katika chumba kimoja tu, ndugu yangu Muislamu. Hutolala katika etaji ya kwanza na ya pili na ya tatu. Utalala katika etaji ya kwanza peke yake, ya juu itabaki hivyo, au wengine ndio ambao utakayelala ndani yake. Na katika hiyo etaji ya kwanza labda mna vyumba vitatu, vinne, vitano, utatumia ni chumba kimoja. Mna kila kitu, lakini vyote hutavitumia. Waja wa Allah, unajenga nyumba ya milioni 100, 200 kuendelea. Hizi pesa laiti ungelijenga jumba ya Allah, ungelijenga masomo ambayo watoto watakuja kusoma dini ya Allah, Au ukawapa mayatima, ukawatazama walimu wasiojiweza, ukafanya mambo ya khairati kupitia sadaka yako hii, eti unajenga nyumba milioni 100 na kuendelea. Tunakimbizana kujenga majumba. Na jambo la tatu akawaambia, watuamiluna ma la tudrikun, mnatarajia au mnatarajia kesho hali ya kuwa hamtoyafikia. Unamuona Muislamu anapanga mwaka 2030, nataka niende Umarekani, sijui niende Kanada, nikitoka huko nije ninunue sehemu fulani, nijenge, niwe hivi. Anapanga vitu vya miaka 10 na zaidi juu, kumbe malakul mauti iko na mtazamo, wewe si kesho nakuja kuchukua nafsi yako. Kisha akawaambia, inna man kana qablakum jama'u kathira. Tuelewe ndugu zangu Waislamu, watu wa kabla yetu, ndio anawaambia watu wa kabla yenu walikusanya sana, wakina Karun na wengineo, jama'u kathira wa banu shadida, walijenga majumba ya gorofa kabisa. Wataamalu baida, walikuwa na matarajio kama matarajio tuliyokuwa nayo hivi sasa, lakini fa asbaha jam'uhum bura, kukusanya kwao kawa ni vumbi tupu kabisa, hawakuambukia lolote. Ni wangapi ambao wanatafuta, lakini baada ya kutafuta hawastafidi na vile ambavyo walivyovitafuta, vinakuja kustafidi na watu wengine. Haya ni matokeo ambayo tunayaona. Wa manaziluhum qubura, majumba yao ikawa ndio makaburini mwao. Wa amaluhum ghurura, na matarajio yao yakawa ni udanganyifu mtupu. Waislamu, leo tupo, kesho hatupo. Kama jinsi tunavyokumbusha kila leo, bado tupo katika musimu wa kheri, bado tungaliki ndani ya Ramadhani. Allah ametuahidi ayyama maadudat, ni siku chache, siku zinaondoka. Juzi juzi tu tunasubiri mwezi kama utaandama, ukawa umeandama. Tumeanza tariki 1, tariki 2, leo tuko katika usiku wa tariki 13, mwezi unaondoka. Chunguza nafsi yako, ni mangapi ambayo umekwisha yatenda? Umeshasoma juzu ngapi? Umeshajitolea swadaka mara ngapi? Swala za sunna, je, unaswali au unasubiri zile siku 10 za mwisho ndio usali sala za sunna? Ichunguze nafsi yako, huenda ndio Ramadhani yako ya mwisho, hutopata nyingine. Wacha wa Allah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yetu ni mafupi na maisha ambayo tunakwenda kuishi kaburini ni marefu sana kuliko maisha ya hapa duniani. Naam, tusali witr.